Kuresoi ya kaskazini na kusini katika kaunti ya Nakuru watapokea mashine ya zaidi ya milioni moja, samahani, watapokea mashine ya zaidi ya milioni 120 zitakazosaidia katika uhifadhi wa viazi na pia kuongeza idadi ya mbegu ili kuongeza mazao na kuzuia hasara.
Wakulima katika kaunti ya Nakuru wana sababu ya kutabasamu baada ya kuahidiwa mashine ya zaidi ya milioni 120 yenye uwezo wa kuhifadhi viazi na kuongeza idadi ya mbegu ili kuongeza mazao na kuzuia hasara zinazojitokeza wakati wa kuvuna. Waziri wa Kilimo Daktari Immaculate Maina amesema kwamba serikali ya kaunti ya Nakuru imefadhili mpango huu kwa kiasi cha shilingi milioni 17.
We as a county have been able to put in our contribution of about 17 million shillings, and we're not looking into the national government to give us the rest of the funds to start the project. We believe that this project will be very good for the county of Nakuru because that means that we can reduce on wastage, on post-harvest losses as far as potato is concerned.
Daktari Maina amesema kuwa mradi huu utasaidia wakulima kuhifadhi mazao yao kwa ada ya kawaida huku wakingoja soko la viazi kwenda juu ili wauze mazao yao kwa faida.
We've seen an increase in the potato systems, and also we continue to see an increase in the honey system. So there's very good synergy between what the project is doing and what you're doing, and ultimately we join forces between the project team, the county efforts to come up with even the policy mechanisms upon which then these value chains can be taken forward.
Daktari Maina alisema kuwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti imerahisisha mambo katika sekta hii ya kilimo, ikiwemo upataji wa mbegu za hali ya juu na kuwaomba vijana, kina mama pamoja na watu wenye ulemavu kujitosa katika ukulima wa viazi ili kubadilisha maisha yao. Kwa upande wake, mratibu wa mpango wa kilimo NARIP, Peter Githuguri, amesema kuwa kwa miaka 3 ambayo imepita, mradi huu unafuatiliwa na kuboreshwa. Zaidi ya wakulima 500 wa viazi, kuku na nyuki wameunda vikundi ambavyo vimeungana kama vyama vya ushirika vikiwa na zaidi ya watu 4,000 na malengo yao yakiwa ni watu milioni 2.
The county has also been able to contract service providers, and we are actually having a session with the service providers where we are clearly telling them their mandates. They are also sharing their field experiences and some of the challenges that they are facing out there in the field. The Agricultural Council of Kenya, which has been handling two value chains, namely the potato value chain as well as the dairy value chain. We have also the Egerton University, which has come out very strongly and also handling two value chains, namely the apiculture or the beekeeping, as well as the local chicken value chain.
Chuo Kikuu cha Egerton na Muungano wa Kitaifa wa Wakulima na Viazi pia wanatoa msaada wa kiteknolojia kwa wakulima ili kuongeza uzalishaji. Ken Wawero, Runinga ya KU.
Taarifa hiyo ya Ken.